Awali ya yote tunashukuru kwamba serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni serikali ambayo tunaiona nuru katika nchi yetu na hasa walimu kwa yale ambayo tayari yameendelea kutendeka. Kwa hiyo tupelekee salamu zetu za heshima kwake kwamba hakika tunatambua kazi yake na namna ambavyo anajitahidi kutatua changamoto mbalimbali za walimu na kuiweka kada hii ya walimu kuwa katika eneo salama katika utendaji wake wa kazi. Katika mambo mengine ambayo tumeendelea nayo, tumempa heshima hiyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kliniki ya kutatua changamoto za walimu inayoendelea kumpatia jina lake. Wapo watu walibeza hivi kidogo, na ni kwa sababu hawajui. Sisi tunatambua ya kwamba wote watumishi wa umma tunafanya kazi kwa niaba yake, na kwa sababu tunafanya kazi kwa niaba yake na kazi ile nzuri ambayo sasa hivi inaendelea ya kutatua changamoto na kero mbalimbali za walimu, na yeye ndiyo mwanzilishi wa kuamua kwamba lazima kero za walimu ziondolewe, tukaona kwa namna yoyote ile jina la kliniki inayoendelea apewe yeye kwa heshima yake kama kiongozi wetu mkuu wa nchi. Ukweli upo hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, chama cha walimu si chama cha siasa, lakini walimu kadri unavyotuona hapa tunavyo vyama vya siasa, kila mmoja kwa utashi wake, lakini ukweli upo hivi, vyama vinavyotaka kuongoza dola vinaitwa vyama vya siasa. Chama kinachokubaliwa na Watanzania, akipatikana rais wa nchi, anakabidhiwa ilani ya chama hicho. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ilani alionayo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi watumishi wa umma, na kwa sababu ilani inataja elimu na sisi ndio watumishi katika elimu, maana yake ni kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tukimsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuongoza nchi hii iende kwa kadri ambavyo mipango ya serikali imepanga. Niseme mambo machache kidogo mbele yako. Tulipokuwa tukipita katika kliniki hii, yapo mambo mengi tumeyabaini, mengine yataletwa kwenu ambayo tunapenda tuseme kwa nafasi hii. Nitumie jukwaa hili kukuambia pia. Kwanza ipo hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwalimu mmoja anaweza kufundisha watoto 200. Mwalimu mmoja ana uwezo wa kufundisha wanafunzi 200. Ukimsumbua mwalimu mmoja katika yale mambo ambayo ni maslahi yake, ukawa unamchelewesha, unamfanya kichwa yake ifikirie kuhusu maslahi yake kwa sababu zako na interest zako peke yake tu, na kwa kuichafua serikali, tumeanza kufika mahala tunasema sisi hatutakubali. Hatukubali kwa maana hii, serikali ipo katika utaratibu bora wa kutaka kuondoa changamoto mbalimbali za walimu, lakini huko tumepita tunakuta wapo baadhi ya watu ambao wamekabidhiwa kazi za kufanya ili kuondoa changamoto za walimu, hawafanyi. Wengine huko, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumewaambia hatutaisema serikali hii vibaya, hata kama Kwa ndani, maana moyo wa binadamu huwezi kujua anawaza nini. Hatutaisema serikali hii vibaya wala kuona kwamba serikali inatufanyia makosa, lakini you as an individual, wewe unaonyesha kuwa ni tatizo katika kuwatendea walimu yale yanayostahili. Tukasema hatuwezi kukubali jambo hili kuwa linaendelea. Na maana yake ni hii, katika maelezo ambayo nimeanza kutangulia kusema kwamba mwalimu huyo akiwaacha wanafunzi kwenye kituo cha kazi akaanza kusumbuka kutoka Mbinga, anakuja Dodoma ili kufuatilia maslahi yake, anawaacha watoto 200, anachukua wiki moja kufuatilia maslahi yake na haki fulani iliyocheleweshwa. Jambo hili si sahihi kama anayesababisha ni miongoni mwa watumishi wa umma huu ambao sisi walimu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa maamuzi ya Watanzania kutupatia rais kutokana na chama hicho. Hatuwezi kukubali jambo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, likaendelea. Si sahihi. Kwa hiyo wapo wachache tumewaambia huko, Mheshimiwa mgeni rasmi, na sisi hatuna mamlaka ya kumwambia yule kumuondoa au kufanyaje, hatuna mamlaka hayo kama chama cha wafanyakazi. Lakini tunaposema kwako, tunasema kwa mtu mwenye mamlaka ya kuweza kutusaidia. Tungetamani kuona nchi hii inakwenda vizuri, na sisi walimu ni walezi. Kama kuna mtu anatamani kuwabeza walimu, anatukosea, kwa sababu ndiyo kada ambayo inashughulika na maisha ya mwananchi mmoja mmoja kupitia familia au watoto wake. Kuwaomba pia Watanzania, wakati mwingine tuwaweza kukosea kidogo kama wanadamu, lakini tusichukuliwe kwamba kwa mtu mmoja kukosea ni kwamba walimu wote wanaonekana hawafai. Si sahihi.
Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.